Hapa nchini ni msimu wa siasa, wanasiasa mbalimbali wanazuru maeneo tofauti tofauti kuuza sera zao na kuwashawishi wananchi kuwapigia kura ifikapo Agosti 9. Mtazamaji, na hivi sasa mwenzangu Kenneth Mureithi anafuatilia kampeni ya Azimio-One Kenya kule Vihiga na anatujuza tu kuhusiana ni yapi yanaendelea kule. Naam, Kenneth Mureithi, ni yapi wanasema na wanaangazia masuala yapi?
Naam, asante sana Nuru Abdulaziz ukiwa hapo katika studio zetu za Nairobi. Tuko katika eneo la ama kaunti ya Vihiga ambapo dakika chache tu zilizopita tumemwona kinara wa ODM Raila Odinga akiwasili katika eneo hili ama katika hoteli hii ambapo anakutana na baadhi ya viongozi wa kaunti hii, miongoni mwao wale ambao wanasimama katika vyama tanzu vya Azimio-One Kenya. Na kwa sasa hivi yule ambaye anawakaribisha watu katika mkutano huu ni Gavana Wilbur Ottichilo ambaye anashinikiza kuwa hii ni ngome ya Raila Odinga. Kumbuka katika chaguzi zilizopita za mwaka 2013, mwaka 2017 Raila Odinga alipata kura ama aliweza kuzoa kura nyingi katika kaunti hii. Na hapo jana tulimuona Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ambao waliuhama muungano wa NASA ama walimhama Raila Odinga na kuingia katika kambi ya Kenya Kwanza, wakiwa na mkutano katika eneo hili wakishinikiza kuwa watampa Raila ama watampa William Ruto naibu rais 90% ya kura kutoka eneo hili la magharibi. Lakini hii leo tunatarajia viongozi hawa wakiweza kuzungumza, huenda wakatoa maoni kadha wa kadha kuhusiana na swala hilo la kama iwapo yeye anaweza kuzoa kura hizo ama anaweza kuwa na ufuasi kama huu ambao anausema. Kwa sasa hivi sitazungumza mengi, Nuru Abdulaziz. Mkutano umeanza, tunamuona seneta ama tunamuona mbunge maalum Godfrey Osotsi akizungumza, na tunataka tupate maoni kadha wa kadha kutoka kwa mkutano huu na maswala haya yanapojiri. Kwa hivyo kwa siku 6 zijazo Raila Odinga atakuwa katika kaunti hii ama atakuwa katika eneo la magharibi akitaka kuzungumza ama akizungumzia kuhusu masuala kadha wa kadha. Miongoni mwao ni kumpa spika wa zamani Kenneth Lusaka, spika wa zamani ambaye sasa kwa sasa hivi ameahidiwa, ama Kenneth Marende ambaye ameahidiwa wadhifa wa spika wa seneti iwapo Azimio One Kenya itashika hatamu za uongozi. Pia gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya ameahidiwa wadhifa wa waziri wa fedha. So kwa hivyo tunaangazia masuala haya, na pale ambapo watakuwa wakizungumza tutayasikiza na tutayatayarisha taarifa hapo mwendo wa saa 1. Kwa sasa hivi nakurudisha kwake Nuru Abdulaziz.
Naam, shukran sana Mureithi, atakuwa anafuatilia kama alivyokueleza kuhusiana na kampeni hizo, na katika taarifa zetu za siku utapata kujua hasa wamezungumzia masuala yapi.